Amen.
Amen.
Ndio Mungu ukifika hapo anashangaa.
So it gets to a point God is surprised.
Hata alikuwa ni kesho amgeuze.
It was for him to change him tomorrow.
Anapokuona umesita kuamini lake,
When he sees you hesitating and believing in his word, then you say, no, that's not it.
warudi kusema hapana. Hapana, nimemvumilia mno huyu.
I have really persevered for long.
Imetosha.
Now it's enough.
Oh, sasa watakulipiza mabaya.
So do you want to pay vengeance?
Kwa kunaitwa kusita.
It's called hesitation.
Umeacha kuamini.
You've forsaken to believe.
Takaribu Mungu akutetee, maana anakuhesabu mwenye haki wake.
And God was vindicating you because he's justifying you.
Karibu Mungu kufanya ishara ya wokovu, atie amani, aponye jirani huyo.
And he was almost doing a sign of salvation to bring peace and heal the neighbor.
Kile kitu kimemuingia roho mbaya ya kukuudhi, maana ni roho mbaya.
Whatever has got into their hearts and making you, because it's an evil spirit, but the neighbor is good.
Jirani ni mzuri. Jirani anaweza kuwa ni mkeo, ni mumeo, ni mfanyakazi mwenzako.
Your neighbor can be your husband or your wife or your fellow employee.
Umekaa kwa la Mungu, umeamini la Mungu, anakufanya yasiyofaa, lakini unavumilia, unangoja.
You've abided in the word of God and believed in it. And they do what's not worthy, but you still wait.
Hivyo huo umeamini la Mungu.
Then you believe the word of God.
Unafika mahali kusita, unashangaza Mungu sasa.
Then when you hesitate, you surprise God.
Mungu anashangaza sasa, unaenda wapi tena?
So God is surprised. Where are you going to?
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Marko 16:17.
Read for us Mark chapter 16.
Ndio ishara za Mungu hazitimii maishani mwa Wakristo wengi, waongofu wengi si Wakristo.
The signs of so many Christians doesn't come to pass.
Maana Mkristo ni mtu anayenenda kwa la Mungu.
A Christian is one who goes in the word of God, but a believer who stays in church,
Lakini mwongofu kaye kanisani, anayetamani Mungu afanye kazi maishani mwake,
who desires God to work in their lives,
lakini mara amefika mahali amesita kuamini.
but you hesitate to believe at some point.
Anatusomee
Read for us
Marko 16:17.
Mark chapter 16, verse 17.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
And these signs shall follow them that believe. In my name shall they cast out devils. They shall speak with new tongues.
Ishara zinafuatana na wale waamini.
Signs follow them that believe.
Ukiona hazifuatani,
When you see they're not following you,
haleluya.
hallelujah.
Uliona amani leo, amani hamna tena.
You see peace, but now you don't see the peace.
Rudi nyuma, uliona amani, ulikuwa umeamini la Mungu.
Go back, you saw peace. You had believed the word of God.
Si kwamba mabaya yalikuwa hayako, si kwamba magumu yalikuwa hayako, lakini ulijaliwa kuamini.
It doesn't mean the evil were not there or difficulties were not there, but you're unable to believe.
Hata pamoja na mabaya hayo, pamoja na ugumu wa maisha, ukawa umeamini la Mungu kumtumikia yeye.
Together with the evil, despite the difficulties in life, you had believed in the word of God, serving him.
Lakini sasa leo umefika mahali umeacha kuamini, umesita.
But today, it got to a point you stopped believing and you've hesitated.
Lakini Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele, hajabadilika.
But Jesus Christ is the same yesterday and today and forever.
Mwanadamu ndiye hufika mahali akaacha kuamini,
Man gets to a point and stops believing.
lakini Mungu wetu,
But our God,
haleluya, nasema sasa, mbona umeacha?
hallelujah, he says, now why have you forsaken?
Mbona umesita kuamini?
How comes you're hesitating in believing?
Haleluya. Ndio mimi nilikuwa huyu mtu wa kusita sita.
Hallelujah. So I was here one who is hesitant.
Mara nimependa, mara nimesita.
At times I love, at times I hesitate.
Nataka nitukuzwe, rimba ni wa ajabu.
I want to be glorified that I'm amazing.
Haleluya.
Hallelujah.
Mara nikisita naanza kunungunika, naona kifua ndicho hicho kwe kwe kwe.
When I hesitate, I start murmuring and I see having a congested chest.
Haleluya.
Hallelujah.
Na nimetubu laana, lakini mbona uzima siingii kamili?
And I've confessed all the curses. But how comes I'm not getting in the abundance of life?
Kifika nyumbani kwangu mara naacha kuamini la Mungu,
When I get back to my home, then I forsake believing the word of God.
na sitakuvumilia na sitakupenda.
I hesitate in loving and persevering.
Nikaona ishara ya uzima kamili haiji.
So I did not see the signs of good life.
Mara leo uzima, kesho hamna.
Today life and tomorrow there's no life.
Na Yesu alikuja tuwe na uzima, tuwe nao tele tele tele.
And Jesus came to have life and have it abundantly, abundantly, abundantly.
Haleluya.
Hallelujah.
Tele iko kwa Mungu.
Abundantly.
Lakini Bwana aliponijalia kufundishwa na kufundishwa
But when the Lord enabled me to be teachable
na akaniponya kusita, akanipa kuamini kwa kuendelea.
and healed me the hesitation, gave me to continue believing, hallelujah,
Haleluya. Kupenda kwa kuendelea.
to continue believing,
Haleluya.
hallelujah,
Nikaona uzima umekuja.
I saw life has come to me.
Leo ni mwaka sijui wangapi.
I don't know which year this is now.
Ile leo nimeugua asma, kesho nimepona.
Today I'm unwell, asthma, tomorrow I'm healed.
Maana nilikuwa mtu wa kusitasita, si yule wa kuamini wa kweli.
Because I was always a hesitant, one who doesn't believe.
Ndio Yesu Kristo, haleluya, anasema ishara hizi zinafuatana na wale waaminio,
So Jesus Christ, hallelujah, he says these signs follow them that believe.
si wale wasitao.
Not those who hesitate.